Kwa wanaocheza hii ni burudani, na kumbe michezo ya kubahatisha ni sehemu nyingine tu ambayo imeongeza wigo wa burudani kwa watu wetu. Kuna wanaopenda kufuatilia mpira, kuna wanaopenda mziki, kuna wanaopenda burudani zingine mbalimbali, lakini vile vile kuna wanaopenda michezo hii. Kwa hiyo michezo hii inapaswa na inatakiwa iwe ni burudani kwa wale ambao wanacheza, sio kazi. Na kwa hivyo dhana inayotawala ushiriki katika michezo ya kubahatisha kwa wale ambao wanaenda kucheza kwanza, kama ambavyo jina linazungumza, ni bahati. Ni michezo ambayo unapoenda kushiriki unapata ile ladha ya burudani kwa bahati. Unajua nako ukicheza kwa maana hiyo, kwa maana ya burudani, kupata ina ladha yake, lakini kukosa pia ina ladha yake, na hapo ndipo burudani yenyewe ilipo. Na kwa hivyo kwenye michezo hii hakuna ufundi wowote. Huendi kucheza ukisema kwamba ninaenda kutumia ujuzi wangu kwenda kucheza eti ili niweze kushinda. Hapana. Kwa hiyo ni bahati, na tunapenda siku zote watu wetu wanaoenda kushiriki wabebe hiyo kwamba hii ni burudani, lakini ni bahati pia, na sio mbadala wa kazi. Kwa bahati mbaya sana hilo limekuwa likizungumzwa sana na baadhi ya wadau mbalimbali, na ndio maana pia tunakuwepo mahali hapa, na mara nyingi pia kwenye elimu zetu tumekuwa tukizungumza na kuwaelimisha au na kutoa hamasa kwa wale wanaoshiriki katika michezo hii kwamba jamani, huu sio mbadala, hii sio mbadala wa ajira, lakini hii ni burudani.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.